Penda kueleza kwa ufupi baadhi ya masuala ambayo yamejitokeza katika ripoti ya awali ya uchunguzi. Suala la mwanzo lililojitokeza ni suala la hali ya hewa. Ripoti hiyo inasema kwamba hali ya hewa ya Bukoba iliripotiwa kuwa nzuri mpaka saa 2:20 asubuhi, ambapo ilibadilika hafla na mvua kuanza kunyesha ikiambatana na mingurumo za radi na upepo mkali, mawingu mazito na ukungu. Ndege hiyo iliingia katika anga la Bukoba saa 2:25 asubuhi na kukuta hali ya hewa imebadilika dakika kadhaa zilizopita. Ndege hiyo ilizungumka kwa takriban dakika 20 kwa kutarajia uwezekano wa hali ya hewa kubadilika na kuwa mzuri. Baadaye rubani aliamua kuanza matayarisho ya kutua katika njia ya kuruka na kutua ndege namba 31 kutoka uelekeo wa ziwa. Kutokana na maelezo ya abiria walionusurika, ajali hiyo ilikuwa kutokana na maelezo ya abiria walionusurika, njia hiyo ilikuwa inaonekana, yani njia ya ndege, runway. Mashuhuda hao walieleza kuwa waliona njia ya kuruka na kutua ndege pamoja na alama zake katika sehemu ya mwanzo wa njia kabla ya ndege kugonga au kugonga kwenye maji. Hayo ni maelezo ya watu waliokuwa kwenye ndege na mashuhuda wengine. Sehemu ya pili, ripoti hiyo inaeleza kuhusu uwanja wa ndege wa Bukoba. Ripoti inasema kwamba uwanja wa ndege wa Bukoba upo katika mwinuko wa futi 3740 kutoka usawa wa bahari na una njia moja ya kuruka ndege ambayo tunaita namba 13-31 ambayo ina urefu wa mita au kilomita 1.5 na upana wa mita 30. Njia hiyo imejengwa kwa lami na ripoti hiyo inasema uwanja wa ndege huo uko katika hali nzuri. Uwanja wa ndege wa Bukoba kutokana na ripoti hiyo uko katika hali nzuri. Ripoti inaendelea kusema kwamba kiwanja cha ndege cha Bukoba kina kituo cha zima moto ambacho kina gari la kuzima moto na kikosi cha wafanyakazi 10 wenye jukumu la kutoa huduma ya uokoaji katika matukio ya ardhini. Ni kweli kuwa mlango wa ndege iliyopata ajali ulifunguliwa na mhudumu wa ndege kwa msaada wa abiria. Hata hivyo, kama ripoti ya uchunguzi ilivyosema, wananchi waliokuwa wanafanya kazi shughuli za uvuvi jirani na eneo la ajali walifika eneo la ajali dakika 5 baada ya ndege kuanguka. Wananchi hao waliendelea na juhudi za kufungua mlango kwa nje. Hali hiyo ilisaidia kumpa ujasiri mhuduma wa ndege na abiria ndani ya ndege kufungua mlango huo baada ya kuona nje ya ndege kuwa kuna msaada ambao unaweza kuwasaidia. Suala la pili ambalo limekuwa likizungumzwa, mwanzo ni kuhusu kufungua mlango wa ndege, na la pili kuhusu kuchelewa kwa vyombo vya uokozi eneo la ajali na kupelekea wavuvi kushiriki katika zoezi la uokozi. Suala la tatu linalokuwa linajitokeza ni kuhusu kuchelewa kufika kwa boti ya uokozi. Naomba kufafanua kuwa tunayo boti ya uokozi katika Ziwa Victoria ambayo inatumiwa katika eneo kubwa la ziwa kwa ajili ya kutekeleza majukumu yake. Wakati ajali hii inatokea, boti ilikuwa katika doria kwenye maeneo ambayo ni mbali na ulipo uwanja wa ndege wa Bukoba, ikiwa katika kutekeleza majukumu yake ya kawaida ya doria. Kwa vile ilikuwa iko mbali ya eneo la uwanja wa ndege. Kutokana na umbali huo, boti hii ilipofika eneo la ajali, shughuli la kuokoa watu zilikuwa zimekamilika. Ndugu wanahabari, naomba kusisitiza tena kuwa ajali hii haikutarajiwa. Ajali hii haikutarajiwa, na ajali ni ajali. Inapotokea inaambatana na madhara ambayo kila mtu ana wajibu wa kushiriki kukabiliana nayo. Ajali ilipotokea, wadau mbalimbali wajitokeza kushiriki kuokoa kama ambavyo hufanya katika ajali nyingine zote.
Na serikali imefanya juhudi zote zilizowezekana kukabiliana na madhara ya ajali hii. Natambua kuwa uwezo wa kukabiliana na ajali na majangwa unahitaji kuboreshwa zaidi, na naomba niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kushirikiana na wadau wote wahusika katika masuala ya uokozi katika kuimarisha uwezo wetu wa uokozi.